Poa, mzima?
Mzima. Vipi?
Nzuri.
Vipi maendeleo yako lakini?
Shoga yangu nilikuwa naumwa.
Pole sana ise. Shida nini?
Hamna tu, homa tu kawaida. Ila shoga yangu nimekuja hapa unipe tu ushauri. Usio shemeji yako. Tangia nimeanza kuumwa hajaja hata kuniona. Basi tu yani tu ananipigia simu, ananitumia meseji, ila hata kuniona hajawahi kuniona.
Shoga yangu pole. Vipi lakini maendeleo yako?
Maendeleo tu mazuri.
Hivyo hivyo. Kwa hiyo sasa vipi, ulijaribu kuonana na mama yake hata?
Jana ile nimekaa nyumbani, kuna mama alikuja. Sasa ile mama sijajua, sijui ni mama yake mkubwa, sijui ni nani. Ila ni mama tu mtu mzima, ni wa Kiislamu. Yaani inaelekea anapenda sana dini. Kaja. Alipo kaja kaniambia hivi kwamba eti jamani nifunge ndoa.
Shoga yangu, yaani uolewe afu tena yaani uolewe afu uende usome. Shoga yangu, chagua mambo mawili, kusoma au kufanya kuolewa. Ila kwa mimi, acha tu nikushauri, shoga yangu, soma. Mwenzako mimi shule nimeisha zangu form 4 sasa hizi ndo kama hivi na majukumu yangu mengine ndo hivyo. Mradi tu napata vijela kidogo kidogo vya kuendesha maisha yangu. Sasa shoga yangu, ukiacha shule itakuwaje? Afu kizingatia wazazi wako ni wakali kama nini. Shoga yangu, pambana usome. Jaribu tu kuzungumza naye, labda kila kitu kitakaa fresh.
Mimi hapo ninavyoona bora hata ni kwanza nimalize shule, yaani kwanza hiyo miaka 2, afu kutoka hapo ndio tufunge ndoa labda.
Niambie kitu. Vipi? Shemeji unamwamini? Kweli?
Namwamini, maana kabla hata Ramadhani haijaanza bado tulikuwa tu tupo vizuri.
Jamani, ndio endelea kumwamini hivyo hivyo, kila kitu kitakuwa sawa, lakini soma kwanza, hivyo vingine vitafuata. Basi shoga yangu, hicho yaani hapo hicho nacho kipaji, kwa sababu unakuwa shule, yeye yuko nyumbani, unajua anapitia majukumu gani. Lakini mimi nakushauri vumilia miaka hiyo miwili usome au uende kwa, lakini kwa mimi nakuomba tu shoga yangu soma.
Maana Maana hapa kwanza tuanze hapa nisome nivumilie miaka 2 ndio tutafunga ndoa.
Lakini kipaji nacho kuvumilia.
Hivyo itabidi avumilie. Ananipenda. Itabidi avumilie shoga yangu.
Sawa basi sawa.
Kachukua basi hata maji shoga yangu tunywe.
Unataka maji gani? Maji soda?
Niletee maji.
Basi sawa, hata usijali nakuletea.
Ndiyo.
Mimi kuna ujumbe nimepokea kwa Doto.
Ujumbe gani?
Doto anasoma kule madrasa kule. Kuna kitu kimetokea madrasa kwamba Shehe Rama amemtongoza Doto.
Astaghfirullah.
Mimi nikamwambia Doto umemjibu nini? Akaniambia yeye kamsema sema tu shehe wake. Akataka kwenda kusema kwa kaka yake, ila akanifuata kwanza mimi. Kanielekeza. Mimi nikamwambia sawa, nitaifanyia kazi. Kwa hiyo babangu kuletea wewe. Sasa sijui hapo dada tutafanyaje.
Kwanza niseme inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Yaani hao ndio mashehe wakubwa tunaoamini kwenye kijiji hiki.
Yaani hao mashehe.
Alafu wanafanya matendo kama hayo. Haya, hawa watoto wetu tutapeleka wapi wakajifunza masuala ya dini?
Yaani hapa hata sielewi.
Lakini bado haijawa mbaya. Ipo siku nitakuita wewe na Doto. Tutakaa tutazungumza. Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu kila kitu kitakaa sawa.
Doto mwenyewe sasa hivi shule, yani yuko busy sana, labda siku za likizo.
Muda wote ule tutazungumza naye.
Basi sawa, nitakuja naye.
Ila natamani siku moja tufutahi wote kwa pamoja tunakaa.
Na wewe siku moja uje kufutari kwetu.
Mimi sina tatizo, mbona mimi msumeno? Tena ngoja nitume Sara akamwite shangazi yake naye nimzungumzie.
Haya.
Sara. Abe. Vipi mwanangu, mbona leo unaonekana umechoka choka?
Hamna.
Uko vizuri tu? Sasa mwanangu, nataka nikutume uende kwa shangazi yako. Kamwambia hivi, mama anasema anakuomba uende mara moja. Sasa hivi aje. Sasa hivi. Akimbia mwanangu nenda. Ili tembele tunavyochambua mtu anaweza kusema jingi, lakini ni kililosi hili. Dogo tu.
Ramadhani Karim. Ramadhani Karim. Hii ni Ramadhani Karim.
Sina tabia ya kunywea hili.
Kwanza lina viungo vingi. Ndiyo, lakini hata hivyo napo ukilikanga vizuri inakuwa na ladha.
Nakubaliki mapishi yako.
Unajua wewe ndo mtoto wa Kitanga bwana.
Sifa yako umezidi, mapenzi ikibidi, bora tuachane tu, mana mauzi yako yamezidi.
We DJ Mudi unacho.
Odi. Odi.
Mama anakuita.
Sasa hivi?
Eh, kasema ufanye haraka.
Ah, sawa, kuna kitu namalizia hapa chap nakuja, sawa?
Haya.
Ah, sawa.